Ya kwanza, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, kwa sababu utajitambua. Tunaposema kujitambua, tunasema ni zaidi ya uelewa wa kibinadamu. Kujitambua ni zaidi ya elimu uliyosoma, kwa sababu wako watu wasomi lakini hawajitambui. Simewahi kuona mtu ni msomi alafu anakunywa gongo, msomi anavuta sigara, msomi ukimwambia umesoma shule, umesoma sayansi, walikwambia kuna mafungu mangapi ya vyakula? Matatu, manne. Taja: kujenga mwili, kulinda, kutia nguvu, kutia nini. Kwa mwalimu wako wa sayansi alisema sigara iko kwenye fungu lipi? Kwenye hayo. Sawa. Wewe ni msomi, umesoma sayansi, Sasa unavuta sigara ili uongeze nini? Inalinda mwili? Hapana. Inajenga? Hapana. Inatia nguvu? Hapana. Sasa unavuta ili iweje? Mchezo tu. Ndio unajua msomi hajitambui. Msomi, tuna profesa mmoja nilikutana naye mahali, amelewa gongo mpaka midomo imeungua. Profesa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapita kwenye elimu, elimu isibaki kichwani, ukapitiliza ukaiacha. Ukabaki tu nimepita kwenye degree hii, nikapita hapa, nikapita, nikapita. Sasa uliondoka navyo au umeviacha? Kwa hiyo tunasema kujitambua ni zaidi ya knowledge ya kawaida. Kujitambua ni uelewa wa juu. Tunaposema mtu anayejitambua, maana yake kama unajitambua rafiki, huwezi kuwa na kiburi hata siku moja. Lazima utakuwa mnyenyekevu kwa sababu unajitambua. Wewe ni binadamu uliye na mapungufu. Na ndio maana profesa mmoja nilikwambia anasemaje? Amefanya utafiti akagundua kila binadamu ana kichaa. Mwangalie jirani yako hapo. Unamuonaje? Umekaa na mgonjwa. Yaani hapo kimetulia. Kikiamuka hutaamini kama ndio uliyemuona kanisani. Kama yule anasema kikiamuka. Na huyu profesa anasema, ni profesa fu doctor, alafu amesoma mambo ya sayansi. Anasema kila kichaa kina remote yake. Ukibonyeza tu kinaamuka. Akasema wengine remote yao njaa. Akiwa na njaa usimsemeshe. Leta chakula kishushe kichaa. Anaweza akakujibu ndivyo sivyo mama, unasema mume wangu leo ana shetani. Hana. Kichaa tayari kimeamshwa na njaa. Unakuta mkali. Yaani akisha kula unakuta habari za hapa, mnaendeleaje? Kimeshashuka. Alisema wengine kichaa chake mkosoe mbele ya watu, ndipo utakapojua jamaa sio mzima. Ndio maana walimu, unapofundisha waimbaji wako lazima ujue vichaa vyao, kwamba huyu kinaamka wakati gani. Wale ambao vinaamuka kwa kukosolewa, usimkosoe mbele ya watu, mrekebishe kiaina. Yaani useme wewe kijana wewe, Mungu amekujalia una vocal, una voice, una sauti kali. Ni wachache sana wenye sauti kama ya kwako, ni wale waliojaliwa. Unamchomekea na unasema kwenye uimbaji tunasema vocal. Alafu anapoanza kuvimba kichwa ndio unamwambia sasa kwenye wimbo huu unashusha kidogo. Hapo ndo atakuelewa, hapo ndo atashusha, atakuelewa. Lakini unamwambia oh, sauti yako iko juu, shusha kidogo. Sasa mimi sauti iko juu, shusha. Kwa hiyo mimi iko juu, kimeanza kuamka taratibu. Kwa hiyo katika wote hawa mimi sauti iko juu. Ambia iko juu, basi mwe mnaimba ambao ziko chini, basi mwe muendelee nyie. Anaenda kukaa, anazila, hawezi kuimba tena. Kasheshe, umemkosoa mbele ya watu. Amen. Unamuuliza umezia kwa nini kuimba kwaya? Anasema amesema mia kwangu iko juu. Basi ambao ziko chini muendelee. Umeamsha kichaa chake. Mwingine ziko chini mpaka kumwambia hapa ongeza kidogo. Umsifie kwanza ndio kichaa chake kinatulia.
Sijui mdomoni humu kuna tuvidonda, yani tunahitaji chumvi isiwe kali sana. Kwa hiyo siku nyingine kama kesho weka kidogo, yani isinani tatizo nafikiri la mdomo hauko nani. Sio kuna chumvi imezidi. Kinaamuka hapa hapo. Utasikia uoe sasa wanaojua kupika. Mimi haya ndio mapishi yangu. Anazima kesho una jiko limenuna. Unamuuliza hupiki leo, anasema naogopa chumvi. Maana mimi napika chakula chenye chumvi. Mama fulani sasa ndo hey, katafuta ambao hawaweki chumvi sana. Ulikiamsha kichaa cha mtu. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao ukimkosoa mbele ya watu kichaa kinafanyaje? Kinaamuka. Wengine unasikiliza, mdharau, ndipo utakapojua jamaa sio mzima. Sasa unaweza fanya nini? Hata kama umesoma ni elimu yako, mimi si kwako. Yaani ukimdharau kidogo tu kichaa kinafanyaje? Nilikuwa namwambia wengine, yule baba alishuka kwenye daladala kisa kondakta anachukua nauli kwa chache chache. Akasema ndio nini? Akasema nauli. Akasema kwa hiyo umeona kuniambia naomba nauli, umeona sauti yako ya thamani sana tangu nipigie cheche mimi. Ina maana kwenu huna wazee? Kondakta akarudia tena akasema, mzee, mbona hii kawaida? Akasema unarudia tena? Akamwambia dereva, simamisha gari, simamisha gari. Siwezi kusafiri na watu wenye kiburi namna hii. Tulifikia Natania, akashuka anarusha mikono namna hii. Cheche. Amen. Wengine kichaa chao, kopa hela, chelewesha kumlipa. Ndipo utakapojua uliazima kwa kichaa. Mbele ya watu, hela zangu. Oh, samani vyuma. Hey, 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 sitaki kusikia hela. Tumeanza kupanda taratibu. Nasema hela. Wewe shusha sauti sasa. Kila mtu hey, hata wasikie. Watu wengine mna sura kama wazee wa kanisa, kumbe tapeli. Sijui na nini. Umeamsha kichaa chake, mulipe hela, kichaa kifanyeje? Muulize jirani yako, wewe mwenzako kinapanda wapi? Ili tuwe makini na wewe. Kwa hiyo kila mtu na kichaa chake. Sasa Mungu akikupa moyo wa unyenyekevu, una uwezo wa kucontrol vichaa vya watu. Una uwezo wa kuwafanya wanaopaniki wasipaniki. Unajua kwa nini? Una uwezo wa kuambia nini? Wewe una cool down. Wewe unashuka. Wewe unafika mahali unakubali wakati mwingine ujinga ili upate huyu ashuke. Yeye atasema amekubali, ametubu, amekiri, amefanya nini? Kumbe mwenzako ulikuwa una cool temper. Amen. Kwenye masomo ya udereva kuna kipengele wanasema endesha magari mangapi? Matatu. Siku hizi tumeongezewa bajaji ya 4, pikipiki ya 5, guta ya 6, waendesha baskeli wa 7, kuvuka kwa miguu wa 8, ng'ombe, mbuzi, vyote hivi inabidi uendeshe wewe ukitumia usukani wako. Yaani unatumia usukani wako kuendesha gari la mwingine. Unatumia breki zako kuendesha gari ya mwingine. Unatumia kila kitu chako kuendesha gari ya mwingine. Yaani mahali alipotakiwa afunge breki, kwa kuwa kichwa chake ni kibovu, unafunga wewe. Kwa hiyo unakuwa umefunga breki kwenye gari lake kwa kutumia gari lako. Amen. Umeendesha usukani wake kwa kutumia usukani wako kwa kukwepesha gari lako ili ulikwepesha la kwake. Unanielewa? Maana yake hata mwanadamu ni kama mwendesha gari usiyemjua leseni yake. Mwangalie jirani yako, mwambie leseni yako sijui. Kwa hiyo itabidi niendeshe gari lako kupitia kichwa chako. Kwa maana yake una uwezo wa kucontrol kichwa cha mtoto wako, cha mume wako, cha mke wako kupitia kichwa chako. Maana yake mahali alipotakiwa kutubu amechelewa, unatubu kwa niaba yake. Yaani unatubu wewe kupitia kichwa chako toba ambayo ilikuwa ya kwake. Sijui kama unanielewa. Mahali ambapo amepaniki, hai hai, wewe Unasema nimekosa, nisamehe mke wangu, nisamehe mume wangu, yaishe. Na wewe utaniwi jamani. Umezoea. Lakini tayari umemshusha kupitia kichwa chako. Yeye anasema ametubu, ameomba msamaha, amegaragara. Kumbe ulikuwa unamgaragara yeye kupitia wewe. Kaka yangu mmoja alikuwa na hasira sana, lakini alikuwa hataki kupigana na kaka yake. Kwa hiyo wakianza kuzozana, anaenda anakata mgomba. Kule kwetu anakata mgomba wa ndizi mkubwa, anaubeba, anaenda nao kwa kaka yake. Anasema, kaka, toka hapo nje, toka nje kama mwanaume kweli. Kaka yake anatoka, anakuta amebeba mgomba. Sasa, kwa hiyo unaenda na hapo, toka. Unauona huu? Anasema, nimekubeba wewe. Huyu ni wewe. Sasa uone nitakachokufanya, maana nimekubeba sasa. Anachukua ule mgomba, anauangusha chini, anasema ngoja nikuangushe, nikuangushe kaka. Anauangusha ule mgomba, ndui, anasema nimekufanya kazi. Alafu anachukua tena panga, anasema nakukata kata sasa kaka. Anakata ile mgomba, nakukata kaka, nakukata, nakukanyaga, nimekukomesha. Anaondoka kwenda nyumbani, hasira zimeisha. Yeye kwa mawazo yake amemkomesha nani? Kwa hiyo anambeba kaka, anamweka kwenye mgomba, alafu ndo anaukomesha mgomba badala ya kaka yake. Yaani kaka yake hataki kugombana naye, hataki kumdhuru, hataki kwa hiyo anahamisha kaka, anamweka huko. Sijui kama unanielewa. Yaani wakati mwingine fika jali mwenzako unayekaa naye, watoto unaoishi nao, una uwezo wa kuwa control kwa kupitia kichwa chako. Mahali ambapo mwenzako ilibidi ashuke, shuka wewe. Mahali ambapo mwenzako ilibidi aache hasira, acha wewe. Wewe ndio control kichaa chake kwa kutumia kichwa chako. Shida mnakutana vichaa wawili. Huyu anaamsha cha kwake na wewe cha kwako mnaamka, mnakutana mirembe. Hasa wa kumkuru dauni mwenzake nani sasa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, kesho tutaendelea na zingine. Pointi ya kwanza ambayo Mungu akusaidie, omba Mungu akupe moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wana vichwa vimepinda. Watu wamejichoka wao wenyewe. Sasa ukiendeshana nao, ukishindana nao utapata tabu. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Ujue unaishi. Usiende kusema nyumbani sasa. Hii nimetumia hapa. Usiende kufika nyumbani ukasema mchungaji amesema kila mtu ana kichaa chake. Najua niwe mume wangu unacho. Akikuzaba vibao zitakuwa zipo. Usiende kuamsha vichaa vya watu. Amen. Amen. Usiende kuamsha nini? Vichaa vya watu. Kwa sababu wewe uliyejifunza hapa ndiye sasa ukawe na uwezo wa kucontrol kichwa cha mwenzako, kichwa cha bosi wako, kichwa cha mfanyakazi mwenzako kule ofisini, kule kazini. Msaidie. Wewe ndio dereva mwaminifu, tumekufundisha. Kufika Jumapili utakuwa qualified driver ambaye utaendesha na vichwa vya wenzako, yani mpaka wafike mahali waseme hivi, wewe kitu gani kimekutokea? Maana hapo ungekuwa umerusha ngumi, maana hapo ungekuwa umepaniki, maana hapo ungetuka na matusi, maana hapo ungefanya hivi, lakini umekuwa mpole wewe. Uambie jamani, saa hizi nimekuwa dereva naendesha na vichwa vyenu. Haleluya. Unaenda kwenye misiba mingine unakuta watu wamepaniki, unasema hilo gari bovu halina breki na licontrol, hili halina side mirror na licontrol, hili liko hivi. Wanashangaa wewe ambao ulikuwa vurugu, vurugu, maana wako watu ni vurugu mechi. Kila msiba lazima alete sokomoko. Alafu sijui kwa nini kila ukoo una mtu wa fujo. Mpaka wakati mwingine wanatamani wasimpe taarifa ya msiba, usogee sogee, waendeshe mambo ndio wampe taarifa. Msumbufu. Hasa kama ni wewe uko hapa, nataka mafundisho haya ya kukarabati, yakupe moyo wa unyenyekevu. Ninaposema unyenyekevu, Sisemi uwe na moyo wa kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine na unyenyekevu ni kitu. Tusije tukakutana na watu kesho wanakuja namna hii, nini natendea neno. Unatendea neno, kwa hiyo mimi mnyenyekevu. Umezubaa, tutakuuliza leo kuna baridi au unaumwa. Unyenyekevu ni vitendo vya kuishi na watu kwa busara. Unawajibu watu kwa busara, unaongea hoja kwa busara. Hata Mungu anapokuinua kiasi gani, baki kwenye level ya unyenyekevu. Maana hapa ndipo tunapopotea, si ndio babu yako? Mpaka baba amefika hapa, kilichomfikisha mpaka leo watu wanamgombania na umri wake huu. Si juzi hapa alikuwa sisi, sijui mambo alikuwa mara wapi, na umri wake huu wanamhangaisha kwa nini? Unyenyekevu. Angekuwa na kiburi mzee, nani angemwita? Wangesema nafuu, amestaafu akapumzike kwa amani. Alivyokuwa na kiburi baba huyu, lakini unyenyekevu wake ndio maana mpaka tunamng'ang'ania kanisani. Baba usituache, kuna busara tunachota kwako, tukae na wewe. Kuna wazee wenzako wakistaafu tunaomba waende tena kijijini kwa sababu msumbufu. Lakini mzee na injili aliyohubiri miaka yote, huwezi kukikuta kiburi kwa huyu baba, huwezi kukikuta kiburi ndani yake. Vinginevyo huyu mzee asingehusika kwa kazi aliyoifanya. Angekuwa amebadilisha na kusema na kutembea na nini, stori nyingi, enzi zetu, enzi zetu. Unaongoza ibada unakosea, enzi zetu. Kwa hiyo hata Mungu akuinue kiasi gani, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Sumu ya vipawa kuendelea, sumu ya mafanikio ya wengi mpaka yanadhorota ni kiburi. Kwa hiyo kama unataka kufika mbali, uwe mnyenyekevu. Hata Mungu akuinue viwango gani, hata ikiwezekana puliza na kupuliza watu wanapona, hata ukisema hey, wanapona, bado endelea kuwa mnyenyekevu. Usianze kuwa na kiburi kiasi kwamba usiniguse, utaondoa upako, si usifanye hivi nini. Yaani wengine mpaka unasema ukitaka kupona lamba kiatu chako. Yaani Mungu kukupa kipawa ndo amekupa kitu cha kunyanyasia watu. Kwenye kwaya Mungu amekupa sauti kazuri ndio unalinga. Huwezi kusafiri na wenzako mpaka wakulipe.